Habari, niongeze kueleza msimamo wa chama katika jambo hili ambalo mjumbe wetu wa kamati kuu, wakili na kiongozi wa jopo la mawakili ameeleza. Mosi, niwatajie jopo la mawakili litakalosimamia hii kesi. Na chama kimefanya uamuzi wa kutuma timu nzito kama ambavyo tuliweza kuishinda CCM na serikali na polisi walipombambikizia njama za ugaidi Lwakatare. Kesi hii nayo tumeipa uzito wa kutosha, kwa sababu tunaelewa baada ya kushindwa kumbambikizia kesi ya ugaidi Lwakatare, sasa wanafikiri wanaweza kupenya mlango wa nyuma kutumia tukio la tindikali kupandikiza taswira ya ugaidi dhidi ya Chadema. Kwa hiyo basi, kama uzito tuliotoa kwenye kesi ya Lwakatare ni uzito huu huu tutautoa kwenye kesi hii. Kwa katika hatua ya kwanza, jopo la mawakili watatu litasafiri leo kwenda Igunga na Tabora kwa ajili ya kesi, na jopo hilo litaongozwa na Profesa Abdalla Safari atasafiri leo. Wakili Peter Kibatala atakuwa sehemu ya jopo hilo, na wakili kutoka Mwanza Gaspar Mwaliela. Kwa hiyo jopo la mawakili watatu litasimama siku ya kesho mahakamani kwa ajili ya kesi hii. Lakini kwa sababu ya ukubwa wa njama zilizopo kwenye kesi hii, tunao mawakili wengine wanne ambao wanasubiri tu kuona hatua zinazoendelea ili kujiunga na kadiri ambavyo CCM itaendelea kufanya njama kwa kushirikiana na jeshi la polisi kwenye kesi hii. Mawakili wengine wataongezeka wanne: wakili Mabere Marando, wakili Nyaronyo Kicheere, wakili Method Kimomogoro na wakili Tundu Lissu, kufanya jumla ya jopo la mawakili saba katika hatua mbalimbali za kesi hii kuhakikisha kwamba mwisho wa siku haki inatendeka na ushindi unapatikana na propaganda dhidi ya Chadema zinashindwa katika mbinu hizi ambazo zinapangwa na CCM zikishirikisha jeshi la polisi kama nitakavyoeleza. Kwa jambo la kwanza ni kwamba kesi hii kwa kuipa uzito inaanza na jopo la mawakili watatu wakiongozwa na Profesa Abdalla Safari ambao wanasafiri leo kwa ajili ya kuwepo mahakamani kesho, lakini baadaye katika hatua za baadaye tutaongoza jopo la mawakili mpaka kutimia mawakili saba katika hatua mbalimbali kwa kadiri ya orodha ya majina tulivyotaja. Lakini jambo la pili ni kuwapa maelezo ya ziada kuhusu kwa nini tunasema hizi ni njama za serikali ya CCM kupitia jeshi la polisi na Chama cha Mapinduzi chenyewe. Vyanzo vyetu vya taarifa ndani ya serikali na ndani ya jeshi la polisi vimetueleza kwa hakika kabisa na vimetupa taarifa za hakika kabisa juu ya mwenendo mzima unaojiri ndani ya CCM, ndani ya polisi, polisi ikiwemo jeshi la polisi na jeshi la magereza, juu ya njama zinazohusu kesi hii, walengwa wakiwa viongozi wakuu wa chama, mwenyekiti Freeman Mbowe, katibu mkuu Dr. Slaa, mkurugenzi wa sheria wa Chadema na mbunge Tundu Lissu, pamoja na mimi mwenyewe ambaye ni mkurugenzi wa habari na uenezi wa Chadema, kwamba ndio walengwa wakuu wa kesi hii. Wengine wamepelekwa mahakamani kama wahanga, kama chambo kuelekea kwenda kuwalenga viongozi wakuu wa chama. Sasa njama hizi zimehusisha vikao ambavyo wamekaa pamoja jeshi la polisi pamoja na CCM. Katika hatua ya sasa nitawataja vinara wawili wa vikao hivi ambavyo vimekaa kati ya maafisa wa polisi na viongozi wa CCM. Nitawataja wahusika wawili katika hatua sasa. Wa kwanza ni naibu katibu mkuu wa CCM Mwigulu Lameck Nchemba, na wa pili ni afisa mwandamizi wa polisi makao makuu anayejulikana kama Advocate Nyombi.
Wengine wengi kwenye orodha tutawataja katika hatua ya baadaye. Tumeanza katika hatua ya sasa ili umma wa Tanzania uelewe kwamba hiki tunachokizungumza tuna undani wa maelezo na taarifa na vielelezo vyake. Kwa wahusika wakuu wawili, Mwigulu Lameck Nchemba, naibu katibu mkuu wa CCM Taifa, na Advocate Nyombi, afisa mwandamizi wa polisi makao makuu. Sasa ndugu zangu, hawa wahusika wawili wameshiriki kwa namna mbalimbali kwa kushirikiana na wenzao kwenye vikao mbalimbali. Matokeo ya mawasiliano na mashauriano yao ni kwamba alipokamatwa wakati kesi ya Lwakatare ikiendelea, baada ya kuona wanazidiwa dhidi ya tuhuma walizokuwa wamezitunga za Lwakatare na ugaidi, wakaona waanzishe tuhuma nyingine za tindikali. Wakati wakiendelea na swala la Lwakatare, walipoamua kumkamata kijana Evodius Justin Kagera, walikwenda kumkamata tarehe 2 mwezi wa 4 wakiongozwa na RCO, kamanda upelelezi wa Kagera. Baada ya kumkamata huyu bwana Evodius Justinian kinyume kabisa na sheria, wakamweka mahabusu kwa siku 3 bila kumpeleka mahakamani, katika kesi ambayo ina dhamana, katika kesi ambayo ingeweza vile vile kupelekwa mahakamani kwa wakati. Tarehe 4 mwezi wa 4 wakampeleka Mwanza, wakamweka kwa mara nyingine ndani kwa siku 4 bila kumpa dhamana, bila kumpeleka mahakamani, na kimsingi wakamweka kizuizini, na walimpiga sana maafisa mbalimbali wa polisi, wa usalama wa taifa. Baada ya kumpiga sana, wakamchukua na kumleta Dar es Salaam kwa ndege. Wakaendelea kumpiga tena zaidi, na wakimpiga wanamlazimisha aandike maelezo kwamba Mnyika, Slaa, Lissu na Mbowe ndio ambao wamehusika na tukio la tindikali. Kwa hiyo walipomleta hapa Dar es Salaam kabla ya kumpeleka mahakamani Igunga, huyu mtu ambaye wamemuita kuwa ni mtuhumiwa wa kwanza aliyefikishwa mahakamani tarehe 11 mwezi wa 4, aliletwa makao makuu ya jeshi la polisi na akaingizwa kwenye chumba ambacho alikuwepo Advocate Nyombi, na mbele ya Advocate Nyombi wakampiga na shoti ya umeme sehemu za siri mbele ya Advocate Nyombi, huyu kamanda wa polisi, ili kumlazimisha kwa kutumia mabavu aseme kwamba jambo hili lililotokea Igunga mwaka 2011 ambalo halikuwahi kushughulikiwa wakati wowote toka 2011, mwaka 2013, miaka kadhaa baadaye, wanampiga shoti ya umeme alazimishe kusema kwamba wanaohusika ni Mbowe, Slaa, Lissu na Mnyika. Kwa walipomaliza kwa kutumia njia hizo za kinyama kinyume na haki za kikatiba za nchi, ndio wakampeleka mahakamani na kumfungulia kesi Igunga tarehe 11 mwezi wa 4. Walipomaliza kumfungulia kesi, kama ambavyo mheshimiwa wakili msomi ameeleza, wakapata kwa mtuhumiwa mwingine, watuhumiwa wengine kwenye orodha hii mbalimbali. Katika hatua ya sasa nisiingie kwa undani sana juu ya waliofanyia watuhumiwa wengine, lakini huyu Oscar Kaijage walipomkamata, walimkamata, walimuita kutoka Shinyanga, walimdanganya simuni kwamba wanashughulika na upotevu wa fedha kwenye simu na huyu ni mfanyakazi wa moja ya kampuni ya simu. Walipomkamata wakamkutanisha na maafisa wa polisi waliotoka Dar es Salaam, na maswali walikuwa wanamuuliza na kumshinikiza ni yale yale, aseme kwamba anahusika na tukio la tindikali na kwamba alitumwa na Mbowe, Slaa na Mnyika mwaka 2011 wakati wa uchaguzi wa Igunga. Kwa naye akateswa kwa njia mbalimbali na hatimaye wakampeleka Igunga Huyu tutaeleza madhila yake katika hatua ya baadaye. Wakaenda kumkamata mtu mwingine anaitwa Saif Magesa Kabuta. Saif Magesa Kabuta, yeye walimkamata Mwanza, eneo la Nyasaka kule Ilemela, na wakati wanamkamata polisi walikuwa wamekwenda na baadhi ya watu ambao waliwahi kuwa wanachama wa Chadema huko nyuma na wakufukuzwa wanachama, ndio ambao walikuwa wamekaa nao kusuka huu mpango mzima pamoja na viongozi wa CCM. Walipomkamata yeye alipelekwa kwenye ofisi za idara ya usalama wa taifa Mwanza, na walipomfikisha kwenye ofisi za idara ya usalama wa taifa Mwanza, wakaanza na yeye kumtesa, wakimwambia aseme kwamba mwaka 2011, wanafanya hayo tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka 2013, wakisema mwaka 2011 kwamba akiri na kuandika maelezo kwamba yeye alitumwa na Mbowe, Dr. Slaa, Lissu na Mnyika amwagie mtu tindikali 2011 kwenye uchaguzi wa Igunga. Huyu bwana alikataa kukiri mambo haya ya uongo. Alipokataa kukiri mambo haya ya uongo baada ya kuteswa sana, wakamwambia asubiri hapo walipokuwa wamemweka. Wakamleta mama yake, mkwe wake na mke wake. Wakamleta mama mkwe wake pamoja na mke wake, watu wawili, mama mkwe wake na mke wake, wakawaweka mbele yake kama sehemu ya kumtesa kisaikolojia na kuwatesa kisaikolojia hawa ndugu zake wa karibu, ili akubali kuandika kwamba mwaka 2011, miaka kadhaa iliyopita, kwamba Mbowe, Dr. Slaa, Tundu Lissu na Mnyika walimtuma kumwagia mtu tindikali. Baada ya kupata maelezo waliyotaka na kumpiga sana, wakampeleka kumuunganisha kwenye kesi. Wakachukua mtu wanne. Huyu walimpigia simu tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 2013 Dodoma, na alipigiwa simu na mwanamke asiyemfahamu na wakataka kukutana naye. Huyo mwanamke alimpigia simu na watu wengine. Walipokutana naye, huyo anaitwa Bwana Rajab Daniel Kihawa, akalazimishwa kutakiwa kutia saini kwenye maelezo ya kwamba Mbowe, Dr. Slaa, Tundu Lissu na Mnyika mwaka 2011 kwamba walimtuma kumwagia mtu tindikali. Kwa baada ya kumbana na kumpiga na kufanyaje, wakamwahidi vile vile, baada ya kuona vipigo vile havisaidii huyu bwana kusaini yale maelezo, kwamba watamlipa jumla ya shilingi milioni 30, na wakamwambia kwamba ukishakamilisha hii kazi usiwe na wasiwasi, tutakusaidia kama ambavyo tunafanya sasa hivi kwa bwana mmoja anaitwa Ludovic. Yule bwana akakataa, wakaendelea kumpiga tena, na hatimaye wakamlazimisha kusaini maelezo, wakampeleka kumuunganisha kwenye kesi hiyo ya Igunga. Kwa hiyo mpaka hatua hiyo wakawa tayari wameunganisha watu wanne kwenye kesi ya Igunga. Lakini wakiwa wanalielekea hilo lengo walilonalo lililotokana na njama ya vikao kati ya CCM na polisi, kwa watu ambao nimewataja kwa majina waliohusika, kinara akiwa Mwigulu Nchemba na kwa upande wa polisi akiwepo Advocate Nyombi kutoka polisi. Ijumaa sasa, kama alivyoeleza wakili msomi, wamemkamata kiongozi mmoja wa Chadema Dar es Salaam, katibu wa mkoa wa kichama wa Kinondoni na katibu wa makatibu wa kanda maalum ya Dar es Salaam, Bwana Henry Kileo. Bwana Henry alipokamatwa tarehe 21, fact yeye hakukamatwa kimsingi, alikamatwa baada ya kufika polisi. Alipigiwa simu akitakiwa kwenda polisi makao makuu, na akanipigia simu mimi kwa kuwa wakati huo wakili hakuwa karibu, akaomba kwamba niende naye polisi makao makuu.
Nikaenda naye polisi makao makuu. Polisi hawakutaka kumweleza kwenye simu anamuitia nini. Tulipofika polisi, polisi hawakutaka kueleza wanamuitia nini. Walipoona nimefika naye pale polisi saa 4 asubuhi ambayo polisi walitaka awepo pale, wakasema subirini kwanza. Tukasubiri kwa masaa kadhaa, wao wakiendelea na mashauriano yao huko ndani. Baada ya hapo wakatuita wakiwa safu yao yote, wakasema sasa wamekuja kumhoji bwana Henry Kileo. Na bwana Henry Kileo akasema alishawajulisha kwamba angependa kuhojiwa mbele ya wakili wake, mbele ya wakili. Na wakamwambia kama unataka kuhojiwa mbele ya wakili basi tusubiri wakili akiwepo, mahojiano yasiendelee. Akamwambia bwana Kileo aulize wakati akisubiri wakili. Kwenye simu hawajasema wanamuitia nini. Mpaka pale hawajasema wanamuitia nini. Wamweleze wanamuitia nini ili kujua kama ni jambo linahitaji kusubiri wakili au sio jambo linahitaji kusubiri wakili. Mara ya kwanza mbele yangu nikiwepo, polisi waligoma kutaka kueleza wanamuitia nini. Kwa kukawa na kuulizana kwa nini sasa mtu ameitwa hawataki kumweleza ameitiwa nini. Kwa baada ya muda ikabidi wamweleze kwamba wanamuitia kwa tukio la tindikali, na ikabidi sasa kuvuta subira mpaka mchana wakili alipofika. Wakili Kibatala alipofika, mimi nikawaacha sasa, kwa sababu sasa wakili amekushafika, taratibu nyingine ziendelee. Mahojiano yakaanza na yakaendelea mpaka jioni. Walikuwa wanaendelea kumhoji, wakakataa. Baada ya kukamilisha kumhoji, wakakataa kumpa dhamana ya polisi, pamoja na kuwa kwa kosa ambalo ametuhumiwa nalo ni kosa ambalo linastahili dhamana. Wakagoma kumpa dhamana, wakaamua kumshikilia polisi bila dhamana, kwa maelezo kwamba wanasubiri kumpeleka mahakamani. Jana tumekwenda tena polisi na wakili Kibatala amekwenda polisi jana. Sasa walikuwa wamemhamisha kutoka makao makuu wamempeleka Central Police. Jana tulikwenda Central Police kuonana na bwana Kileo, na wakili Kibatala kama wakili wake ameonana naye. Kwa maelezo yaliokuwa yametolewa jana ni kwamba wanasubiri kumpeleka mahakamani. Kwa hiyo sio na wasiwasi, taratibu nyingine zote zitafuatwa, na mkewe akapewa haki ya kumpelekea chakula, akampelekea chakula cha mchana. Mkewe akaondoka ili jioni akampelekea chakula cha jioni, na wakili akaondoka akijua kwamba kila kitu kinakwenda vizuri. Ilipofika jioni usiku, mkewe amekwenda kumpelekea chakula, anaambiwa kwamba huyu tumemwondoa hapa, tumempeleka kusikojulikana jana. Kwa kwanza hawajampa dhamana ambayo ni haki yake kwa kosa ambalo lina dhamana. Pili, wakampeleka kusikojulikana kwa kiwango ambacho cha mkewe kuwa na wasiwasi, huyu mtu amempeleka wapi? Kwa tulipopata taarifa kwamba amempeleka kusikojulikana, tukafanya ufuatiliaji kwa njia zetu, ndio tukajua kwamba kinyume na walivyoeleza awali, wamemsafirisha kwa siri kumpeleka Tabora kupitia Mwanza kwa ndege kwa gharama za walipa kodi wa nchi hii, ili kwenda na yeye kumfanyia kama walivyowafanyia hao watuhumiwa wengine kwa lengo la kumuunganisha kwenye kesi. Kwa nukta hiyo na kwa hali hiyo, tukaona kwamba hili ni jambo lenye sura ya kisiasa moja kwa moja. Kwa hiyo lazima tuongeze nguvu mosi za kisheria, lakini pili tuwafanye umma waelewe kuna njama za kisiasa hapa zinaendelea. Kwa hiyo tumshukuru Mheshimiwa Wakili Msomi Profesa Safari kwamba pamoja na ghafla sana umemjulisha leo asubuhi kwamba unapaswa kuongoza jopo la mawakili kwenda Igunga. Na wakili ni kushukuru kwamba sasa hivi asubuhi hii tumekutana naye na amekubali kuongoza jopo hili la mapambano.
Na wakili Kibatala amekubali kwenda kuongoza jopo hili, na wakili Gaspar kutoka Mwanza anakwenda kuongoza jopo hili. Ili jopo sasa likiongozwa na Profesa Safari na mawakili watatu, kesho watakuwepo mahakamani kuhakikisha mambo ya dhamana na taratibu nyingine zinakamilika. Lakini kwa kuwa njama hizi ni pana zenye kuwalenga viongozi wa kitaifa, wakati wowote jopo la mawakili wengine wanne wako standby kwa ajili ya kazi hii: wakili Mabere Marando, wakili Tundu Lissu, wakili Nyaronyo Kicheere na mawakili wengine kama ambavyo nimewataja, na wakili Method Kimomogoro kwa ajili ya kazi hii muhimu sana kwa mustakabali wa nchi yetu. Sasa ndugu zangu, kesi hii ni ya kisiasa. Tutaendelea na kazi za kisheria mahakamani, lakini tutachukua vile vile hatua za kisiasa. Serikali hii ya CCM na CCM ambao wamefanya mauaji ya kisiasa ya wananchi, wameua wananchi Januari 5, 2011 Arusha. Wamekuja wameua kada wa Chadema, wakala wa uchaguzi wa Chadema kwenye uchaguzi wa marudio huo wa Igunga 2011. Toka 2011 mpaka leo alipouawa Mbwana Masudi Igunga, Mbwana Masudi Igunga, hawakuwahi kutumia nguvu hii wanayoitumia sasa, kwa sababu tu Musa Tesha yuko hai na kwamba wanaweza kumpandisha kwenye jukwaa la CCM, kwa sababu marehemu Mbwana Masudi hawawezi kuibeba maiti yake na kuizungusha kwenye majukwaa ya CCM. Wameamua kumtumia kisiasa huyo Musa Tesha, wakiacha kabisa kushughulikia makosa makubwa ya mauaji yaliyotendeka kwenye uchaguzi wa Igunga ya Mbwana Masudi. Hayakuishia hapo tu. Viongozi hawa wa CCM na serikali hii ya CCM wanajua kwamba baada ya uchaguzi wa Arumeru, kiongozi wa Chadema Bwana Mbwambo alichinjwa kinyama kwa mnyororo na kiongozi wa tiketi ya CCM. Wanajua hawa wote, na walipomchinja kinyama, wahusika tulipowaumbua kwamba hawa ndio wahusika, walipokamatwa CCM hawa hawa wakishirikiana na polisi hawa hawa wakamtorosha mtuhumiwa mahakamani kwa sababu ni kiongozi wa CCM, kiongozi anatokana na tiketi ya CCM. Mpaka leo mtuhumiwa yule hajawahi kukamatwa tena baada ya kutoroshwa mahakamani. Nguvu kubwa kama hizi zingeelekezwa kutafuta watu waliofanya mauaji. Kama vile haitoshi, CCM hii baada ya njama za CCM na viongozi wake kama alivyozieleza za Igunga na Arumeru, ikaona mbinu nyingine ni kuvuruga operation za Chadema za M4C kwa kufanya mauaji. Jeshi la polisi likafanya mauaji ya Arizona pale Morogoro. Alafu kirahisi rahisi tu akatoka na taarifa ya uchunguzi kwamba amepigwa na kitu kizito pale Morogoro, watuhumiwa wakiwa wamejichunguza wenyewe polisi. Alafu CCM inapita na polisi wanawasikiliza, Nape Nnauye, Mwigulu Nchemba wakifanya mikutano wanasema kwamba Chadema imemuua Arizona pale Morogoro.